Tukielekea katika kaunti nyingine ni kwamba chama cha kitaifa cha kutetea maslahi ya wakimbizi humu nchini walioathirika kutokana na ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007 wamekashifu mgawanyiko ya kisiasa inayoonekana kuibuka kutokana na siasa za BBI. Chama hicho sasa kinatawarai viongozi wa nchini kujitenga na matamshi ya chuki. Collins Shitiabayi huko katika eneo hilo na unazungumza tu na baadhi ya wale waathiriwa wa ghasia hizo za uchaguzi, wanasema kwamba ni siasa zilizowafikisha pale ambapo wako sasa na hawangetaka tena kuona mtu mwingine tena akiwa anaathirika kwa sababu ya masuala ya kisiasa. Hebu tueleze wanasemaje?
Hassan, wenyewe anasema kwamba ukiona yule ambaye ameumwa na nyoka akiona kamba anakimbia. Na sasa matamshi ambayo yanatolewa na baadhi ya wanasiasa katika taifa hili, wanasema kwamba huenda pia ikaingiza taifa hili katika msukosuko wa kisiasa ifikie hapo mwaka 2022. Na pia wanailaumu tume ya uwiano na utangamano humu nchini kwamba hawajakaza kamba kuhusiana na swala hili, na wanaitaka pia kuweza kuwakamata baadhi ya wanasiasa ambao wanarusha cheche za kisiasa ambayo huenda ikagawanya taifa hili katika misingi ya kikabila na pia misingi ya kisiasa, ndiposa mwaka 2022 kuwepo na uchaguzi wa amani na pia na kampeni ya amani. Na wakimbizi wenyewe, niko na mwakilishi wao hapa wa kitaifa, mshirikishi wa kitaifa. Hii NCIC haijafanya kazi yao ya kutosha jinsi mnavyoilaumu.
Kwa kweli kamati ile tunaita the commission ambayo inaangalia mambo ya hate speech kwa muda mrefu sasa imenyamaza na tunaona kwamba haifanye kazi. Manake hii ndio mojawapo ya commissions za muhimu sana ambazo ilibuniwa wakati ya National Accord, na kazi yake ni wazi kwamba iangalie mambo ya uchochezi ili kuzuia nchi hii kutumbukia katika mambo ya vita kama vile ambavyo tulivyoona. Kwa hivyo sisi kama waathiriwa na wawakilishi wa wale ambao waliathiriwa katika nchi hii kutokana na mambo ya kisiasa, tunasema ya kwamba hii kamati sasa iweke mikakati ya kuweza kukabiliana na matamshi ya chuki ambayo tunaona yanaendelea chini ya kampeni kwa kisingizio kwamba kuna kampeni ya BBI. Na kwa sababu ya ripoti ya BBI, mimi nataka kusema ya kwamba lengo ya Rais Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Amolo Odinga ilikuwa ni kuweka hii nchi pamoja. Haikuwa ni mambo ya kampeni tena. Na mkakati walioweka ni kwamba sasa hivi tunaona katika maandishi hayo maandishi yanaonyesha wazi lengo lao ilikuwa ni nini. There is no space for politics. We don't want to be drawn into politics again. Tuliambiwa ya kwamba tusome ile ripoti, to understand na tutoe uamuzi. Na kwa nini sasa wanasiasa wanataka kuchukua hii kuwa kwamba ni uwanja mwingine wa siasa ya kabla mwaka 2022? Kwa hivyo sisi kama wawakilishi wa waathiriwa tunasema ya kwamba tutataka hii ripoti ipate ama itimie malengo yaliyowekwa na Rais Uhuru Kenyatta na Right Honorable Raila Amolo Odinga.
Wewe ungependekeza mikakati gani iwekwe ili cheche za kisiasa, migawanyiko ya kikabila isiweze kuonekana wakati huu ambapo wanapigia debe mchakato mzima wa BBI?
Kwanza kuna institutions ambazo zimekuwa mandated to oversee the issues of hate speech. Na hiyo ni mimi nasema ya kwamba pamoja na hiyo NCIC lazima sasa iwekwe wale watu ambao wanaendesha kazi ya kuchunguza. Hiyo kazi ya uchunguzi ianze mapema. Maana yake tunaona isipoanza mapema wanasiasa watachukua hii advantage. Kwa hivyo NCIC na yale mashirika ambayo yanahusika na mambo ya kukusanya mambo kama haya ambayo yananuia kuweka nchi katika hatari, iweke mikakati. There should be monitoring mechanism to ensure that this issue is addressed in advance, so that wale ambao wanaona ya kwamba wataanza mapema kuweka nchi katika taharuki waweze kujua ya kwamba kuna uchunguzi ambayo inafanywa juu yao. Na nikimalizia nataka kusema neno hili kwamba kwa sababu kwa kweli sisi ni waathiriwa wa mambo kama haya, na tangu serikali yetu ianze kuangalia mambo ya waathiriwa tunasema ya kwamba hawajamalizia, na it is my opinion that kwa sababu mambo ya BBI hata sisi wenyewe tulipeleka memorandum yetu and it was factored.
Kwa hivyo tunauliza serikali hii yetu, hakuna kitu ati tutasoma sisi, tunataka tu Wizara ya Fedha na Wizara ya Ndani waangalie pesa yenye iko, sisi tulipwe, kwa sababu after all the president ordered this money in 2015. Why should we wait? Kwa hivyo tunataka sisi tuna support BBI. It is because lengo lake inataka kuaddress historical injustices na mambo mengine katika nchi. Sisi tunafurahia, lakini tunasema ya kwamba wale waathiriwa ambao wamebaki wafidiwe ili sisi tuende na hii BBI, kwa sababu watu wengine hawaoni muhimu ya BBI, but for us we see the importance of this process.
Fidia ambayo mnadai kwa kifupi ni karibu pesa ngapi?
Sisi mwaka wa 2015 Wizara ya Ndani iliweka mkakati na tukazungumza na wao na tukakubaliana kwa maandishi ya kwamba waathiriwa wote ambao wamebaki watalipwa shilingi 200,000. Sisi kama serikali itataka kuongeza ni sawa, na kama serikali itataka kufuatilia makubaliano ya Nuru Palace Meeting 1 kati ya Wizara ya Ndani na kamati ya National Consultative Coordination Committee na wawakilishi wa waathiriwa, pengine ni vizuri kushikilia hiyo ili tuweze kumaliza hii kitu, kwa sababu iliandikwa na sisi tukaweka sahihi na serikali ikaweka sahihi na wawakilishi wa ile bodi wakaweka sahihi ya kwamba all integrated IDPs in this country will receive 200,000 shillings each. Yeah.
Hawa ni viongozi wa waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi mwaka 2007 ambao wanasema kwamba ipo haja kwa tume ya uwiano na utangamano katika taifa hili kukaza kamba na kuwachukulia hatua za kinidhamu ama hatua za kisheria wale wanasiasa ambao wanatupa cheche za maneno ambayo huenda likaigawanya taifa hili kwa misingi ya kisiasa na pia kwa misingi ya kikabila ili kuzuia machafuko kama yaliyotokea mwaka 2010 mwaka 2007 yasitokee mwaka 2022. Hiyo ni wito wao. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Trans Nzoia, mimi ni Collins